Hii ndiyo thamani ya kuwa mumeweza kuwa na subira na viongozi wenu. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Tungelikuwa hawa waungwana sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunaoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. So instead of being diverted, huyu anasema hivi, anasema hivi, let us focus for the people of Mombasa. Your Excellency, watu wanaiona hii reli wakaona ni reli tu. Unajua ile chuk chuk treni, watu wanaona ni treni tu. The net effect of this train, nataka watu wa Mombasa wanielewe, uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, people need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea. Na kila ukiweza kufupisha masafa ya usafiri, ukiweza kurahisisha masafa ya usafiri kwa mwendo na kifedha, wewe umejenga uchumi. Hivi sahihi watu wa eneo hii yote, hapa kuna hoteli iko hapa, kuna yule ambaye kwamba atakayeuza viazi, kuna yule ambaye kwamba tutamtengea sehemu yake aweze kuuza mahamri na mbaazi hapa. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa, anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Movement of people and movement on goods, mukiweza kuifanya iwe ni masafa yake ni mafupi, haya yote yatakuwa yako sawa.